Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Lecture Online TV, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Jifunze Quran, tukiangazia hukumu za usomaji wa Quran, ahkamu za tajwidi. Kabla tujaendelea, kisha umekwisha subscribe ikiwa bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha umeshare link yetu ya chaneli hii iwafikie watu mbali na iwafikie wengi zaidi, ikiwa lengo ni kuja hapa na waweze kujifunza hapa. Alhamdulillah, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo, na like pia na comment kuonesha unatunga mkono. Kufanya hivyo ni moja ya sadaka kubwa sana ambayo umeitoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni moja juhudi yako kubwa sana utuonesha uko pamoja nasi. Shukran, pamoja tuendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pia shukran za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wafuasi wetu wote wa channel ya Lecture Online TV. Mpaka sasa tuna subscribers 2500, alhamdulillah. Si haba, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Endelea kutuunga mkono na tuweze kufika mbali zaidi. Angalia, tutaangalia faslun fi bayani adadi makharij al-huruf. Kwa nini nimeamua twende tukaangalie makharij al-huruf? Kwa sababu hii katika makharij al-huruf nini, afwan, katika mada ambayo tuangalie sisi ya hukumu idgham, ile mada inahitajika ufahamu sifatul huruf na ufahamu makharij al-huruf. Kwa kuona hivi changamoto, ndio maana nikaona bora zaidi tuangalie kwanza makharij al-huruf na sifa za herufi, kisha baadaye tutarudi pale tuweze kufahamu vizuri. Alhamdulillah. Naam, karibu. Kitabu chetu ni kile kile kinaitwa Hidayatul Mustafid fi Ahkam Tajwid. Faslun fi bayani adadi makharij al-huruf. Mlango huu unazungumzia ubainifu wa idadi ya makharij al-huruf. Kam ya makharij al-huruf? Tuangalie makharij al-huruf, maana yake matokeo ya herufi. Kam hiya makharij al-huruf, matokeo ya herufi ni mangapi? Ni kam hiya makharij al-huruf, ni mangapi hayo matokeo ya herufi? Tukisema matokeo ya herufi, ni herufi uitamke kama vile inavyostahili. Kwa mfano ukisema dal, itamke dal, ra, za. Tunaona vizuri? Hiyo inaitwa nini? Pronunciation. Anasema hiya 17 makhrajan ala al-mukhtar. Matokeo ya herufi yapo 17. Makharij al-huruf ni 17, 17. Angalia katika skrini yako hapo, nimekuwekea mfumo mzuri mashallah, ili uweze kuangalia na aliotoa mawazo hayo. Nashukuru Allah, waangalie hapo nimefanyia kazi na ilengo ikiwa mweze kufaidika. Anasema matokeo ya herufi ni 17, lakini tunaangalia swali lingine, kama maudhi'an, hayo matokeo 17, kama maudhi'an li hadhihi 17 makhrajan, hayo matokeo 17 yana sehemu ngapi? Unaelewa vizuri, kuna matokeo 17 alafu kuna sehemu ya hayo matokeo 17. Yaani matokeo 17 ya herufi, maana kila herufi inapotoka ile sehemu imejumlisha patikana matokeo 17. Lakini haya matokeo 17 yana sehemu ngapi? Anasema laha khamsatu mawadhi', ina matokeo matano. Makharijul huruf 17 yanatoka katika sehemu tano. Aljawf, sehemu ya kwanza ni aljawf. Aljawf ni sehemu ya hii, ndio inaitwa nini? Aljawf. Angalia hapo picha nimekuwekea hiyo nini? Aljawf. Walhalq, na kwenye koo. Aljawf hapa nisema hapa hapa, hii ndio inaitwa nini? Aljawf. Aljawf hii hapa. Angalia picha nimekuwekea hapo, hii ndio inaitwa nini? Aljawf. Lakini alhalqu, sehemu nyingine alhalqu katika koo, hii ndio inaitwa nini? Halqu. Wallisan, ulimi. Matokeo kuna sehemu katika ulimi, kuna matokeo ambapo kuna herufi ambazo zinatoka katika nini? Ulimi. Washafatan, na midomo miwili. Shafatan, midomo mingapi? Miwili. Mpaka sasa tumepata sehemu ngapi? Nne. Wal khayshum, khayshum ni hii, hii ndio inaitwa nini? Khayshum. Haya ndio nini, sehemu tano ambazo zinapatikana matokeo 17 ya herufi. Sawa. Tuangalie ma hiya alqaidatu allati, ni ipi kanuni ambayo yu'rafu biha makhrajul harfi, inatambulika au inatuongoza kwamba matokeo ya herufi yanafahamika. Ndio hivyo, kaida yake ni ipi? Yani kanuni yake ni ipi? Anasema kanuni yake ni hii, hiya intuskina harfa, na kusimama kwa herufi au kuisukunisha. Kiswahili kigumu. Kwa nini kusimama kwa herufi kwa sakna? Unaposimama unasimama kwa sakna, au tushaddida, au kutia nini shadda, wa tudkhila alayhi hamzatul wasl, na ikaingia hapo nini hamzatul wasl, thumma tusgha ilayhi, Kisha ikaundiwa hapo, fahaith inqata'a as-saut kana makhrajuhu, kiasi kwamba pale sasa inapokatika ndio inapatikana matokeo yake. Mfano ma ile sauti ya mwisho ma a, ile ndio nini makhraj al-huruf inapatikana. Umeona mfano wa hivyo. Leo kabisa, leo tutaangalia hizo hapo. Kwanza tumeangalia matokeo ya herufi yapo 17, makhraj al-huruf. Kumwona mtu anasoma Qur'ani anatamka bismillahir rahmanir rahim, bi maana ra imetoka sehemu yake, ba imetoka sehemu yake, maana ba imetoka sehemu yake. Haya ndio makharij al-huruf. Lakini pia katika makharij al-huruf haya 17 yanatoka katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ni aljawf ya hapa. Kipindi nasoma tajwidi, mwalimu wangu amefundisha, nikawa najua aljawf ni tumboni. Kwa hiyo jawf ni sehemu iliyo hali iliyo tupu hii hapa. Ehe, nyingine anasema alhalqu, katika koo. Nyingine allisan, ulimi. Nyingine ashafatani, midomo miwili, na ya mwisho ni khayshum, sehemu tano. Basi tunaposoma Qur'ani katika ahkamu za tajwidi, sisi tunadili na hii hapa sehemu tena, hasa mdomoni na hapo ndicho ambacho tunacho dili nacho, huku kwingine haipatikani. Shukrani. Kipindi kijacho inshallah tutaanza kuangalia sehemu moja baada ya nyingine katika hizi sehemu tano ili tupate matokeo 17. Kisha baada hapo tutamaliza na sifatul huruf, tutarudi sasa tuangazie hukumu za idgham. Soma Qur'ani kwa hukumu inayohitajika. Baada ya kujifunza hapa, ifanyie kazi ndani ya Qur'an. Shukran, ma'a salama.